Hukumu, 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 hukumu.
Sasa mzee wangu, kama unavyoona mwenyewe hapa, mimi nimesha bananga, ila wewe jambo lako limeshaisha, sawa? Hapo umesikia tayari kulikuwa kuna msiba hapo nyuma mimi nilivyoondoka, msiba wa mke wangu amefariki. Kwa hiyo mimi naomba tuongozane tena turudi wote. Ile safari ile ilikuwa ndefu ndefu, turudi tena wote, nisikuache peke yako, ili mimi nikafate kile kibeji na kingine. Sijui niseme si nisiseme. Kitu kingine mimi nilikuwa nahitaji nikirudi kule nikamuoe binti yako, yaani unifungishe ndoa nimuoe, tuwe baba na mama. Mimi hapa mimi ndo niwe mama afu yeye awe baba.
Wewe usijali kwa sababu umeniambia kuhusu ishu ya kibegi kile. Kibegi kina umuhimu, kina thamani yake. Wewe usijali. Afu kuhusu yule mjomba nyumbani pale, yule usijali kwa sababu mimi ndo mama, mimi ndo babake.
We bado mtoto mdogo, huyajui mambo makubwa. Haya sio ya kuongea sana. Kuna siku nitakuja kukusimulia, lakini kama binti yangu kashajifungua na anasema kuna damu nyingi imemtoka na wasiwasi asije akapata matatizo tena, na yeye ndo niliyembakiza mmoja.
Yani mimi ndo nipo kwenye pande zote mbili. Mimi mama, mimi ndo babake, kwa sababu yule alikuwa wazazi wake wote wamefariki. Mimi ndo aliniachia kipindi po mdogo bado mchanga. Mimi nimemlea yule, nimemchampa, yani nimemchambisha mpaka pale alipokuwa. Ndio maana ukaona siku ile wewe ulivyofika tu, ulivyofanya makosa nikamwadhibu yeye. Hata yeye hajashangaa sababu mimi si mamake, mimi ndo babake. Kwa hiyo kuhusu hilo sijali, mimi nikifika pale na kufungisha ndoa namwambia tu mjomba, umepata mume bora, mume ndisamu. Mume mwenyewe ndio wewe hapa.
Na kama wanavyosema mjomba ni mama, kwa hiyo utakuwa bi mkubwa.
Kwa hiyo mimi mama kwako mimi. Kwa maana hiyo mimi mama kwako. Mimi si mama kwako.
Twende mzee wangu, twende.
Jinga, twende.
Twende.
Kijana mwenyewe hata uvaji wenyewe hata hamna kazi, mapaja yako nje nje. Alafu mimi binti yangu nimpe huyu. Sema basi. Umuhimu tu kile kibegi. Mambo mengine yataendelea. Na nikamsikize kwanza yule mzee yule. Anasemaje?
Kwa hiyo
kaa mzee wangu tuache. Sasa mzee wangu, mzee jike. Mzee wangu, mzee jiwe. Samahani nimekosea. Mi naomba tu tutoe shukrani za dhati. Na sasa hizi shukrani sisi tunaomba tuwaageni jamani. Tunaweza kurudi bwana kwa mzee huyo hapa huyo. Nyumbani kwake. Mimi nimeolewa kule. Nimeolewa tena. Nipo kule. Narudi kule kwa mzee wangu. Kwa hiyo sisi tunawaaga, tunawatakia maisha mema, muendelee kuenjoy life.
Mzee mwenzangu huko Jay Gang. Sasa basi nasema hivi tu,
watu wawili bogobogo.
Mabogobogo. Nyie mwende salama, mfike salama, safari yenu mizimu iwatangulie. Mimi naamini mtafika salama tu, lakini kingine msiwe na haraka sana. Niliwazoea.
Huyo mzee atatuzoea, tuondoke.
Wewe utatuzoea, ngoja sisi tuko na jicho. Tunatembea hivi.
Baba, siamini. Yule si jini yule.
Tangulia ndani na kuja kukuelezea.
Kwa hiyo unataka kuniambia dadangu ameolewa na jini?
Sitaki maswali yako. Nimekwambia tangulia ndani na kuja kukuelezea. Nione. Jitoto linakuwa tumbo tu. Takuwa na kunyima msosi saizi.
Ina maana bahari imechafuka, ina maana kanipeleka mlama, Ina maana alijua yatatokea, ina maana.
Kwani wewe ni nani?
Ah, unataka kunijua mimi? Naitwa Mwewe.
Mwewe, nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Kwa ajili ya jambo moja tu. Nitakupigia, tulia na kikao kidogo. Kuhusiana na kibegi. Wale vijana wangu wawili wa kazi wameondoka na kibegi changu. Nadhani unaelewa kile kibegi ni cha thamani sana. Tena sana. Kwa hiyo nakuomba sana ujaribu kufuatilia kile kibegi. Yaani uwafuatilie wale vijana popote walipo kwa hali na mali, uwakamate, upole kile kibegi ulete, la sivyo uwa kabisa. Ninachohitaji kile kibegi. Isitoshe vile vile kile kibegi kina funguo ya ile gari. Na kile kibegi kisipopatikana tutakuwa maskini wa hali ya chini sana. Kwa hiyo nahitaji kibegi kifike hapa. Nadhani umenielewa.
Mimi nimekuelewa bosi. Napambana kadri ya uwezo wangu mpaka nikipate kile kibegi. Na nakuahidi bosi wangu sitokuangusha. Kibegi kitafika kwenye mikono yako.
Nashukuru kama utafanya hivyo.
Usijali bosi, tupo pamoja.
Nashukuru sana. Pambana.
Sawa bosi. Kibegi wamebeba. Ngoja nipambanie kibegi mpaka tukipate.
Kama ningejua ni wewe ningekuwa muda mrefu sana. Na hata hivyo hautoki na hilo begi hapa. Bora tukakosa wote hicho kibegi. Siwezi kuruhusu begi kaondoka. Tutakosa wote hapa.
Hivyo una akili kweli?
Wewe unaonaje?
Sio umefanya nini pale?
Wewe siwezi kukuruhusu kaondoka na hilo begi. Yaani nilichofanya hiyo gari ndivyo nitavyokufanya wewe. Sawa, kwa sababu wewe ulinisumbua sana. Ningejua wewe ni adui yangu, ningeshakuwa muda mrefu sana. Umeshanisumbua usiku na mchana hangaika na wewe. Kumbe ni adui yangu.
Nimeadhibiwa, nimegeuzwa kidi, yeye ameona nafaa kunifanya hivi, yani ninateseka kisa